Bwana, mambo vipi? Hii video tutaangalia namna ya kuweza kufanya trade kwenye Binance na kuweza kupata faida. Hivyo tutaangalia vitu viwili, tutabuy na kusell. Nitakupa demonstration tu, mimi sitabuy, ila vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuvijua ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, unataka kununua, kuplace order kubuy kwa kutumia market price au kwa kutumia limit price au stop limit. Hivi ndio vitu ambavyo tutavizungumzia kwa siku hii ya leo. Hebu tuanze na hii market price. Sawa, hapa juu sisi tumechagua USDT, ina maana tunataka tununue Ethereum kwa bei ndogo, afu ikipanda tuiuze kwa bei kubwa. Sio, umenielewa? Unaweza ukaseti hapa kwenye haka kamshale ukaweka coin yoyote ile ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo hapa juu sisi tumeseti market price, sio? Umeona? Ina maana je, tunataka tununue USDT kwa kuweza kutumia nini? Market price. Kwa hiyo kama utakuwa una USDT ambazo unazo zipo kwenye akaunti yako, utaziandika hapa, utaandika hapa, labda unataka kununua Ethereum za dola ngapi? Labda za dola 58. Kwa hiyo kama una dola hiyo 58, sawa, utabonyeza hapa buy, utakuwa umenunua hizo Ethereum kwa market price, ina maana kwa bei ambayo ipo sokoni kwa wakati huo, sio? Umenielewa? Ina maana bei ambayo ipo sokoni kwa wakati huu ni 1096.43. Kwa hiyo utanunua Ethereum kwa bei hii na utaiuza ukishaona hapa imepanda. Hii njia hii hizi Bitcoin na zingine zingine, ina maana kama tuna uharaka na hizo hapa, lakini kama unataka uweze kupata faida, tumia hii hapa ya limit price. Set hapa limit price, ina maana unataka uweze kununua hizo cryptocurrency kwa bei ndogo au kwa bei ambayo unaitaka wewe. Ina maana hii njia unaweza ukanunua cryptocurrency kwa bei ambayo ni ya chini. Ina maana bei hapa ni 1100, 1100 na hizo senti, labda una seti hapa sawa. Unataka ununue bei gani? Mimi nataka kwa bei labda ya kwa bei ya nataka ninunue kwa bei ya 9, sawa. Afu nitaandika hapa nataka ninunue Ethereum za shilingi ngapi? Labda za dola 100, sawa. Nataka ninunue za dola 100, ina maana nitapata Ethereum ngapi? Nitapata Ethereum 0.111. Nimenunua kwa bei ya 900. Ina maana hii nategemea ikishuka na nikiplace oda yangu, hata kama mimi sipo sokoni, nitapata Ethereum zangu. Sio, umenielewa? Nimeseti bei ya 900. Ina maana hata kama nisipokuwa sokoni, automatic itaenda kujinunua na itaingia kwenye akaunti yangu. Sio, umenielewa? Ina maana nimenunua kwa bei ndogo zaidi, alafu nitauza kwa bei kubwa. Sio, umenielewa? Ina maana kama nilinunua za dola 100 nikapata Ethereum 0.111, ina maana nilipata 0.1111 hizi Ethereum. Nilinunua kwa bei ya 900, ila nataka niziuze kwa bei ya 1100.
Ina maana kama nikiziuza kwa limiti ya bei ya 1100, ina maana hapa pakibadilika pakisoma 1100, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake nitapata faida dola ngapi? Dola 22. Kumbuka nilinunua kwa limiti ya 900, nimeuza kwa 1100, nitapata faida ya dola ngapi? 22. Sijui umeelewa? Aya, nataka ninunue kwa bei nataka ninunue kwa bei labda sitaki nisubiri sana. Nataka ninunue kwa bei labda ya 1050. Ninanunua za ngapi? 200. Ninanunua kwa za dola 200, na maana nitapata Ethereum hizi. Hizi Ethereum nataka niziuze bei ikipanda. Na maana nilinunua kwa 1050, nataka niziuze bei ikifanyaje? Bei ikipanda. Kwa hiyo nimpata 0.1904, 0.1904. Ina maana nataka niziuze hizi kwa bei gani? Nataka niziuze hizi hapa labda itakapofika bei ya 1200 sokoni kwa limit. Ina maana nikiplace tu order hapa, ikibadilika ikija kusoma 1200, mimi nitapata faida dola ngapi? Dola 28. Ina maana siri ya hii kitu ukitaka uweze kuifanikisha, ina maana uwe na mtaji mkubwa. Ukiwa na mtaji dola 100 au 200 au 300 au 150 au 500, ni faida ambayo utatengeneza ni kubwa. Ina maana labda nataka ninunue kwa limit price, labda nanunua kwa dola hii 1102.75, yaani ndio bei ya sokoni, lakini mimi nataka ninunue Ethereum za dola 500. Sawa, nikinunua za dola 500 kwa bei hii nitapata 0.4534, 0.4534 kama unavyoona hapo. Ina maana nimepata hizi Ethereum nikiziuza kwa bei ambayo mimi nataka, naita limit price. Labda nataka niziuze kwa bei labda ya 1150. Si umeona hapa? Ina maana nilinunua kwa bei 1102. Bei sokoni ikibadilika ikisoma 1150, ikibadilika kidogo tu na haichukui hata siku kubadilika. Kwa hiyo nitakuwa nimetengeneza faida ya dola 21. Kumbuka nilinunua kwa dola 500, nilipata 0.4534. Niziuze kwa bei itakapobadilika, itakapopanda ya kuwa 1150. Ikiongezeka 50 tu sokoni, ina maana mimi nitapata faida dola ngapi? 21. Ina maana mtaji ukiwa mkubwa ndivyo utakavyoweza kupata faida. Japokuwa kufanya trading humu ni mpaka uwe na dola 10, kuanzia dola 10. Ila sasa dola 10 hauwezi ukatengeneza profit zaidi. Unaona utakuwa unatengeneza profit ndogo ndogo, ila ukiwa na mtaji mkubwa, hii formula ndio inafaa kuweza kufanya day trading. Unaona unanunua kwa bei ndogo alafu unauza kwa bei kubwa. Bila shaka utakuwa umepata idea kidogo. Taendelea next session.